Na mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu kwenye mahojiano yetu haya ya Leo Nyanjani. Kwa mara nyingine tena nimepata nafasi ya kuangazia swala la uhifadhi wa mazingira hususan ya wanyama katika mbuga hii ya kitaifa, mbuga ambayo inajulikana kimataifa, mbuga ya Amboseli. Mimi naitwa Ali Manzu na nina mgeni wangu hapa siku hii ya leo kwa jina la Philip Lenayasa. Karibu sana katika kipindi chetu cha mahojiano.
Asante.
Labda Bwana Philip kutoka Africa Wildlife Foundation, wewe ni unahusika na mambo ya mipango kule na hususan katika uhifadhi wa wanyama. Kwa mukhtasari tu, unaweza kumwambia nini mwananchi anayesikiza hivi sasa kuhusiana na hii mbuga ya kitaifa ya Amboseli, hatima yake? Je, iko katika hali ambayo inayostahili?
Mbuga ya wanyama pori ya Amboseli ni mbuga muhimu sana katika nchi ya Kenya, kwani ni mbuga ambayo imekuwa ya kifahari sana kwetu wa Kenya, ikiwa utalii inanawiri sana hapa, na katika shirika la Kenya Wildlife Service wanauza hii park ama wanaleta wageni ikiwa the second Kenya's premium park.
Ndio.
Lake Nakuru National Park na Amboseli National Park ndio peke yao ambazo ziko premium katika Kenya.
Ndio.
Ni mahali ambayo unaweza ukaona wanyama wakati wowote. Ni mahali ambayo wanyama aina zote unaweza ukaziona.
Ndio.
Mlima wa Kilimanjaro pia unaonekana vizuri, na pia utamaduni ya Kimaasai unapata vizuri sana katika mbuga hii.
Ndio. Mbuga yenyewe ikoje, hadhi yake hivi sasa? Je, inafifia kutokamana na shughuli ambazo zinaathiri wanyamapori ama hali iko vipi hasa?
Hali kwa sasa mbuga ya wanyamapori ya Amboseli inanawiri, ila ina changamoto kama mbuga zozote. Maji inaanza kuwa uhaba kwa ajili ya tabia nchi ama climate change, na pia tunaweza kuona ya kwamba wanyama hawajapungua haswa. Kama ndovu, tuna baby boom sasa.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukifanya hesabu za wanyama na tunaona kama ndovu, twiga zinanawiri vizuri, wanazaana.
Ndio. Wanazaana.
Lakini kuna changamoto ya nafasi, kwani kupata nafasi ama creating space for wildlife ni challenge kubwa katika nchi yetu, sio tu nchi yetu ila mahali popote, kwani matumizi ya ardhi inazidi kubadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamasai wamebadili njia zao. Ni wafugaji zamani wakitembea sehemu hadi sehemu, bado wapo wanaendelea na hiyo shughuli, lakini wengine wametulia ama wamekuwa sedentary katika eneo karibu na mbuga.
Ndio.
Na pia kuna ukulima ambayo imeanza, na ukulima haikuwa kitu zamani ambayo inafanyika karibu na mbuga, lakini sasa kwa ajili ya hela na kwa ajili pia ya lami ambayo imetengenezwa sasa, barabara iko sawa kutoka Emali ama Nairobi, Emali Loitoktok.
Ndio. Ndio. Loitoktok. Ndio.
It's now a tarmac road, kwa hivyo ni rahisi kufika kule, na pia kuna chemchemi za maji katika Namelok, Kimana, Olposare upande wa Kuku, na pia ukulima umefanyika haswa. Utakuta kwamba wakulima wengi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania na wanakodi shamba kutoka Wamasai na wanalipa kwa msimu fulani ama kwa mwaka, na wanalima nyanya, vitunguu, na haswa hizo ndio wanalima zaidi, na ndio wanaenda wakiuza sehemu za Emali, Nairobi, Machakos, Makueni, Mombasa.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ukulima imekuwa changamoto, sababu shoroba ama corridors ambazo wanyama walikuwa wanatumia kama mpito yao imezidi kuwa ndogo kwa ajili ya hali hii.
Ndio. Ndio. Kidogo nikukatize kuhusiana na hizo shoroba umezitaja ama njia ambazo zinatumika na wanyama zimeanza kuwa ndogo. Hii yote kutokamana na kilimo ambacho kinachoendelea hususan katika maeneo kama vile ya Isineti pale, Kimana Group Ranch na kadhalika. Shirika lenu ama Kuna jitihada ama juhudi zozote kuhakikisha kwamba munazungumza na wenyeji, munawashirikisha wenyeji kuhakikisha kwamba baadhi ya zile ardhi ambazo zimekuwa zinatumika sasa labda wao pia watajumuishwa kuzileta pamoja na kuziunganisha na yale mazingira ambayo yaliyoko pale Amboseli, kuhakikisha zile njia zinabakia vile vile, manake ndovu haizi kutoka hapa, kutoka Amboseli kwenda katika mbuga ile ya Chyulu kwa sababu zile njia zimefungika, na unakuta hapo ndo uhasama unaingia. Je, kuna jitihada za kuhakikisha kwamba munatoa uhasama huu?
Ndio, tunahamasisha wananchi haswa kwa sehemu hizo ambazo wanafanya ukulima. Kama vile umesema ushoroba muhimu hapa ziko kama tatu. Kuna ile ya kutoka Amboseli kupitia Mbirikani, kuna moja ya kutoka Amboseli kupitia Kimana ikipitia Kuku ikienda Amboseli Chyulu na Tsavo West National Park.
Na Tsavo West.
Kwa hivyo utakuta ukulima vile inaendelea kule. Kitu kinachosababisha kwanza ni kwamba maji inapatikana katika hizo chemchemi ama springs ambazo ziko Kimana. Ya pili, ardhi imegawanywa. Kwa hivyo mbali na kuwa group ranch vile ilikuwa, Kimana imegawanywa. Kwa hivyo watu wengine wa Maasai wameuza shamba zao, na walipouza shamba zao wale wananunua sio kwa sababu ya kuwekesha ng'ombe, ufugaji wa ng'ombe kama zamani, inakuwa ni ukulima. Kwa hivyo wakianza ukulima, inazidi kufanya ardhi ikuwe ndogo, sio tu kwa mapito ya wanyamapori ila pia kwa malisho ya mifugo ya Wamasai. Kwa hivyo tunahamasisha watu land owners ama wenyeji wa hizi mashamba.
Ndio. Ndio.
Tumeweza, wamegawanywa ardhi katika 60 acres ama ekari 60, na kila mwenyeji mwenye hiyo ardhi, mmiliki wa hiyo ardhi, tunaongea na wao ili washirikiane, na tumeweza kuweka karibu wamiliki wa hizo ardhi 370 kwa pamoja, na wameweza kuform community conservancies ambazo zinatusaidia katika kuweka hiyo ushoroba, lakini tunawalipa kwa mwezi, kwa mwaka, na tumeagana tunawalipa kiwango fulani katika ekari kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye sisi tunaweka scouts, community rangers ambao wanatunza hiyo ardhi ya wanyama.
Ndio. Ndio.
Tunafanya pia mpangilio bora wa utumizi ya ardhi hiyo. Tuna conservancies tano katika hiyo ushoroba, sita tuseme. Tuko na Kilitome na Iliapo, Olepolos, Osupuko, Oltiani na Larami, Elerai, na zote zimeshikana, imetoa zaidi ya ekari 26,000 ili kuweza kufanya uhifadhi.
Elfu. Ndio.
Kuna wawekezaji wa utalii sehemu kama Tawi Lodge, Elerai ambao wanasaidia jamii katika kulipa ama kukodi ardhi yao na waache ardhi yao iwe space for wildlife.
Hivi sasa kulingana na takwimu zinaonyesha baada ya pembe za ndovu kuchomwa, idadi ya uwindaji haramu imeshuka chini, lakini kiwango cha uhasama kati ya binadamu na wanyama kimepanda juu kwa zaidi ya 80%. Hizi ni takwimu ambazo tuliweza kushirikiana na KWS ambazo walitufunza na katuelezea hivi ndivyo hali ilivyo. Unadhani ni kwa nini hali hii inaendelea kuwa hivi na ni kitu gani kifanywe ili kuondoa uhasama?
Kwa kweli kuna uhasama wakati huu, mgongano kati ya wanyamapori na binadamu imeongezeka. Amboseli tuko na eneo mingi ya jamii ambaye wamekesha conservancies ama wametenga ni sehemu tengefu ili itumike na wanyamapori, na zingine wameweza kuweka biashara kama za utalii na wameweza kuendelesha mambo ya utalii vizuri.
Ndio.
Upande wa Kenya na Tanzania tuna Kitenden Corridor, ni ushoroba muhimu sana, manake inapita zaidi ya nchi mbili, ni ya kitaifa manake inatoka Kenya na kwenda Tanzania.
Ndio. Ndio. Tanzania.
Kwa hivyo unakuta jamii imeshiriki kuweka nafasi nzuri kwa wanyamapori kwa sehemu zingine.
Ila tumeweza pia kuwa na community rangers wengi katika Amboseli, tuko na zaidi ya 350 ambao wanaangalia mambo ya uhifadhi. Kwa hivyo unakuta kwa kweli kupoteza wanyamapori katika Kenya na Southern Kenya, eneo za Amboseli na Northern Tanzania, haswa West Kilimanjaro, tumeidhibiti. Hatujapoteza ndovu kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 4 kwa upande wa West Kilimanjaro Tanzania hakuja kuwa na mambo ya ujangili ama poaching yoyote.
Ndio.
Pia upande wa Amboseli tumeidhibiti vizuri, lakini mgongano kwa kweli miaka zilizopita tulikuwa tunapoteza ndovu kwa ajili ya uwindaji haramu, lakini sasa ndovu wengi tumepoteza kwa ajili ya mgongano ya jamii na wanyamapori.
Wanyama pori. Ndio.
Na hii kwa kweli wanyama wamenawili, kama vile umeona ndovu zimezaa, we have a baby boom, na wamekuwa wengi, na wakiingia katika sehemu za jamii wanapita mpito yao ya kawaida, wanakuta ukulima upo, na saa zingine unajua kwa kweli ndovu akiingia katika shamba yako, tuseme umeweka nyanya, kesho ndio unatarajia kuwa milionea, alafu ndovu akaingia hiyo shamba, kesho wewe ni maskini, inakuwa hasara kubwa.
Ndio. Hasara. Ndio.
Ili communities wa bear conservation ni muhimu wafaidike, na ndio tunaweka hizo mikakati za conservancies, mambo ya utalii wafaidike nazo. Lakini hiyo mgongano bado inaendelea, tunajaribu kutumia mbinu zote. Tumepoteza ndovu kwa ajili ya hiyo mgongano, haswa sio tu kwa mashamba, pia kuua watu, maanake imeweza kuua watu Amboseli na jamii ikakasirika katika hali hiyo, wakaua ndovu. Tunajaribu kuelimisha jamii haswa wale wa ukulima, manake Amboseli ukiona matumizi ya ardhi ni inaeleweka. Kwa mfano pastoralism ni kitu ambayo inafanyika hapa, ufugaji wa mifugo wa Masai wanafanya, ukulima ipo, tourism and conservation pia ni kitu inafanyika Amboseli, na ni kitu ambaye inaambatana ama it is compatible with pastoralism.
Inafanyika.
Kwa hivyo mahali mifugo zipo, malisho ya mifugo na malisho saa zingine ya wanyamapori inawezekana. Pia tuna hizo ndio matumizi bora ya ardhi huku. Kwa hivyo kama tunafanya njia moja ambayo tunatumia ili tuweze kuzuia hii mgongano ni kufanya mpango bora wa utumizi wa ardhi, kama vile Olgulului Group Ranch ambayo inazingira Amboseli, wamefanya land use plan yao ama zonation, na ukifanya hivyo una reduce ama unapunguza hiyo mgongano kati ya wanyamapori na binadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano wao wametumia ardhi yao upande wa Kilimanjaro Entonet, huko kuna mvua, they have rain fed agriculture, kwa hivyo wanaweza wakafanya ukulima hapo, ukulima inawezekana. Upande wa Namelok wako na wetland ama eneo ya chemchemi springs, wanaweza wakafanya ukulima. Kwa hivyo hizo eneo wametenga kwa ukulima, lakini sehemu zingine karibu na mbuga kama vile Kitirwa wameweza kufanya conservancy na wanafanya mambo ya mifugo huko na pia mambo ya utalii. Wako na lodge ambazo wako na Tortoise Lodge, wako na car down, wanafanya flying camp na camping kwa muda mrefu kule. Kwa hivyo wanafaidika kwa njia hiyo. Na ukifanya hiyo matumizi bora ya ardhi na ufanye zonation ya land use na utumie ardhi kwa njia bora, basi ni njia moja ya kuweza kuzuia mgongano kati ya wanyamapori na binadamu.
Ya ardhi. Tanzania, majirani zetu hapa, unakuta sehemu ambazo ni mazingira ya wanyamapori, ambapo unakuta kuna baadhi ya wananchi kama jamii za Wamasai zinaishi kule. Wamejaribu sana, wame gazette maeneo yale na yanahifadhiwa vyema kabisa, hauwezi kusikia kesi za migongano. Hapa kwetu Kenya, kwa nini tusifanye hivyo?
Kwa kweli upande wa Tanzania mambo ya uhifadhi ya jamii wameweka katika sheria zao. Na wameweka katika sheria na ni kitu ambayo inatambulika kisheria kwao.
Na sisi juzi tu Rais ameweza kutia sahihi the Wildlife and Conservation Act. Tuko na mwaka 2 sasa tukijaribu kuitekeleza, na ndio tunaelekea mwelekeo huo.
Ndio. Ndio.
Zamani nchi yetu ya Kenya community conservancies haieleweki.
Ndio.
Conservation was not taken as a land use type. Agriculture inaeleweka, mpango ya urban, those are the land uses that we knew.
Yes.
Lakini sasa pastoralism, conservation, tourism is a form of land use that is recognized in the new act, and now it gives the opportunity for our community to benefit.
Ndio. Aha. Aha.
Amboseli kwa njia nyingine ni mbuga peke yake ambayo imetengeneza Amboseli Ecosystem Management Plan. Ecosystem Management Plan ni plan ambaye haioni mbuga peke yake, ila inaangalia eneo zote, ecosystem, mazingira yote.
Mazingira. Ndio.
Unakuta jamii, group ranches wako ndani.
Wamumo.
Kwa hivyo hiyo plan tumesaidia mashirika, wadau wa Kenya Wildlife Service, tumeshirikiana na tukaunda hiyo plan, na pia tukaweza kutengeneza kitu inaitwa strategic environmental assessment ya Amboseli Ecosystem Management Plan.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kitu bora naona ambaye Amboseli imeelekesha, imepata mwelekeo, na tukiendelea kuitekeleza vizuri, basi jamii pamoja na walinzi wa mbuga Kenya Wildlife Service ambao ndio wenyeji wa hiyo plan, sio mashirika kama African Wildlife Foundation ama African Conservation Center ama International Fund on Animal Welfare ambao tulisaidia kutengeneza hii plan.
Ndio. Foundation. Asante sana.
Asante.
Philip Lenayasa ni mmoja wa msimamizi mkuu wa mipango katika shirika la African Wildlife Foundation kwa kuweza kutupa mawili matatu kuhusiana na swala hili la uhifadhi wa mazingira ya wanyamapori hususan katika mbuga hii ya kitaifa ya Amboseli hapa katika kaunti ya Kajiado sehemu ya Loitoktok. Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Ni mbuga ambayo ina ukubwa wa kilomita pita 300 mraba na inawavutia watalii wa kitaifa na hata kimataifa. Mbuga ambayo katika siku za hivi karibuni imepata hatari ya kufifia. Hii ni kutokamana na baadhi ya sehemu ambazo wanyamapori wanatumia sasa zimegeuzwa, wananchi wameingia na shughuli zao kama vile kilimo na kadhalika, na kuweza kusimamisha shughuli hizo za wanyamapori kupita, manake imekuwa ni mapito yao kutoka katika mbuga ya Amboseli na kuelekea katika zile mbuga za Chyulu na hata mbuga ya Tsavo ya Mashariki, ya Magharibi. Lakini kuna shughuli zinazofanyika kuhakikisha kwamba katika miaka ijayo mbuga itasalia pale pale na ule mgongano kati ya wanyama na hata binadamu ambao wanaendelea na shughuli zao pia itakuwa zimepungua, ama migongano hiyo imepungua kwa kima cha chini zaidi. Maanake hivi sasa kulingana na takwimu, idadi ya uhasama kati ya binadamu na wanyama imepanda kuliko ile idadi ya uwindaji haramu katika mbuga za kitaifa. Asante sana mtazamaji wa kutazama na kurudisha studio, tuendelee na taarifa zaidi. Asante.